Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Kuna swali limejirudia hapa moja, nadhani ni Rose, eh? Anasema ameona kwenye monthly economic review faida za benki zinashuka. Na swali hilo hilo limejirudia tena kwa bwana mwakilishi wa Bloomberg News kwa zinashuka. Hii ni kitu cha kawaida kwa biashara kwa sababu kunapokuwa na mabadiliko katika sekta kunaweza kukawa na kuongezeka faida ama kunaweza kukawa na kushuka faida. Ni kitu cha kawaida, na vitu vingi tu vimefanyika katika marekebisho na mwenendo wa uchumi ambayo inaweza ikaongeza faida ama kushusha faida ikitegemeana na jinsi benki vile vile zinavyojiendesha na matumizi ya benki, wananchi wanazitumiaje hizo bank. Mambo mengi yamefanyika ambayo yanaweza kasababisha kushuka kwa faida. Kwa mfano marekebisho ya interest rate. Benki zetu zimeanza kurekebisha interest rate. Interest rate zilikuwa juu sana, zinaporekebishwa ina maana vile vile kutakuwa na kupungua kwa faida kwa kiasi fulani. Hatua zinazotumika katika kudhibiti mikopo chechefu, ina maana kuna marekebisho yamefanyika, loan restructuring, ili kuweza kuifanya baadaye iwe himilivu. Imeweza kupunguza kidogo faida kwa benki za nchini. Vile vile kunapoanza kuwa na competition kubwa, hivyo vitu navyo vinaweza vikaathiri kidogo faida za benki, lakini hivi ni vitu ambavyo vinarekebishika. Mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho kiko alarming, hakuna kitu kinachostua. Benki ya Tanzania imeendelea kuwa imara. Benki zetu zina ukwasi wa kutosha, liquidity level ambayo sisi tunaiangalia kila siku kukija. Kabla hatujafanya kazi nyingine, tunakutana kwanza kuangalia, je, benki ziko katika liquidity level inayotakiwa? Ndio. Je, imeweka buffer ya kutosha kuhakikisha hata ikidondoka wenye amana wanaweza wakalipwa. Ndio maana huwa tuna standard deposits zinazowekwa. Kwa hiyo tuna controls ambazo zinahakikisha kuwa hizi benki zinaangaliwa na zina operate katika hali ambayo haiwezi ikaathiri sekta ya benki na zenyewe haziwezi zikaathirika. Kwa hiyo ikiweza kukidhi hivyo vitu, benki inaendelea. Na pale ambapo inaonekana kuwa kuna kushuka kwa faida ni kitu cha kawaida, na benki zinapaswa kujiimarisha. Zinaweza faida ikashuka kwa sababu management ya benki yenyewe vile vile inaweza ikawa haikuchukua hatua sahihi katika uendeshaji. Na mara nyingi tunapoona vitu kama hivyo, Benki Kuu ya Tanzania ina kurugenzi ya usimamizi wa hizo benki, Directorate of Banking Supervision. Ina wataalamu kule ambao kila kinachotokea wataenda kuuliza kuwa nini kinawafanya profitability yenu isikae sawa sawa, na tunawasiliana, tunaongea, tunajadiliana na kupeana ushauri nini kifanyike. Kwa hiyo hili sio swala ambalo liko Tanzania tu, karibu dunia nzima katika kipindi hiki kumekuwa na hiyo hali. Kwa hiyo hakuna tatizo ambalo ni kubwa.